Na mimi ninashukuru. Kabla ya kupoteza wakati, tutaenda moja kwa moja kwa neno letu la leo. Tunaingia katika kitabu cha Luka. Ni Luka 16 na tunaanza pale mstari wa 27, na tunataka msomaji wetu mzuri, baba yetu, na akapate kutusomea.
Luka 16 mstari wa 27, kuanzia mstari wa 27 inasema, akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata na mtu akifufuka katika wafu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Tunataka kujua kwa nini huyu alikuwa anatuma mtu atolewe kwa wafu arudi duniani kuja kuleta injili. Na injili kunao watu walioko katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe wetu wa leo kinasema ya kwamba usipowatii manabii ama watumishi walio duniani, hata aje kutoka kuzimu, bado hata kushawishi kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitabu inatuonyesha ya kwamba kulikuwa na mfalme. Huyu aliyekuwa anaagiza maagizo haya ni mfalme. Na nyakati hizo za mfalme huyu kulikuwa na mtu aliyekuwa akiitwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikuwa mtu duni, masikini, asiyethaminika. Lakini Biblia inasema ya kwamba Lazaro alipolala alichukuliwa kifuani mwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tena Biblia inasema tajiri alipokufa alienda moja kwa moja kuzimu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tajiri alienda moja kwa moja kuzimu akiwa katika hali za mateso pale katika ziwa la moto, akiungua, kuhangaika na kutapatapa. Aliinua kichwa chake, tazama, akamuona Lazaro akiwa amekumbatiwa kifuani mwa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Naye tajiri alilia kwa uchungu, akamwambia baba Lazaro, mwambie huyo baba Abrahamu, mwambie huyo Lazaro achove hata ncha ya kidole chake ndani ya maji, atoneshe ulimi wangu, maana unaungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Abrahamu akamwambia haiwezekani, kwa maana wewe na sisi kuna sehemu ya mpaka mkubwa ambao hauwezekani ya kwamba tukaweze kusongeleana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yule tajiri aliendelea kuwa na maumivu yake akiwa pale katika ziwa la moto, lakini akamwambia kama haiwezekani, ninaomba utume huyo mtu aende kule duniani, maana katika nyumba ya baba yangu niko na ndugu zangu watano ambao hao wanahitaji kuhubiriwa Injili, maana wasipofanya hivyo sije wakaja mahali kwa mateso nilipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akamwambia kunaye Musa huko duniani na kunao manabii, basi hao ndugu zako wasipowasikiliza hao manabii na huyo mtumishi wa Mungu, basi hata kukainuka mtu kutoka kwa wafu bado hatawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo ni uamuzi wako wewe, unaamua kufanya nini? Haleluya. Maana Kila chaguo unalolichagua ndilo litakalotimia katika maisha yako. Haleluya. Tajiri alichagua ufahari. Tajiri alichagua kukaa katika maisha mazuri. Tajiri alichagua kuishi maisha ya starehe. Tajiri alichagua kuvaa vitani vya dhahabu. Tajiri alichagua kula vyakula vizuri. Tajiri alichagua uzuri wa dunia. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Alafu ukimaliza kupiga makofi ufanye uamuzi wako sawa sawa. Haleluya. Tajiri alijichagulia sehemu aliyokuwa akiitaka hapa duniani. Tajiri alijichagulia kuishi maisha ya ufahari, maisha ya kupendeza, maisha ya kuthaminiwa, maisha ya kutosheka na ulimwengu. Haleluya. Lakini hakujua mwisho wa hiyo kuna nini. Haleluya. Lakini Lazaro aliishi maisha ya umasikini, maisha ya mateso, maisha ya maudhi, maisha ambayo yalikuwa hayathaminiki. Haleluya. Lakini mwisho wa siku Lazaro aliishilia kifuani mwa Abrahamu akifarijika. Tena Abrahamu akamwambia tajiri, usisumbuke, maana wewe umekwisha kupata raha yako kule duniani, na kwa sasa ni wakati wa Lazaro. Mpendwa, mchana wa leo tunazungumzia nini hapa? Haleluya. Tunazungumzia maisha ya mtu na safari iliyo mbele yetu. Je, maisha yako na safari iliyo mbinguni, safari iliyo mbele yako, umeichagulia nini? Kwa maana kile unachokichagua ndicho kitakachofanyika. Dunia ni nzuri, dunia inapendeza, dunia ina mazuri, dunia ina starehe, dunia ina vyote vya thamani katika maisha yako. Je, unachagua nini katika safari yako iliyo mbele yako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Ng'ang'a husema jiite kamkunji, ujiulize ni kipi unakiona sahihi kwa maisha yako. Ni wewe ujiulize, kwa sababu safari hii iliyo mbele yako hailazimishwi mtu. Safari hii iliyo mbele yako unaichagua mwenyewe. Safari hii iliyo mbele yako ni wewe utakayeipangia. Je, umepanga nini katika maisha yako? Shetani yuko mbioni, anataka kwenda na kundi kubwa. Ndio maana hata leo ukiitisha gari inakuja. Haleluya. Hataki process ndefu. Saa hii ukimwambia basi mimi nataka, nimechoka kutembea na miguu, atakwambia kesho nenda kule mahali ambako magari yanauzwa, chagua unayoitaka. Kule room show kule ukachague unayoitaka. Bwana Yesu, showroom kule kunakouzwa magari ukachague ile unayotaka, kwa sababu yeye ni mfalme wa dunia na vyote vilivyo duniani ni vyake. Haleluya. Je, mimi na wewe tulioamua kwenda mbinguni, je, tumepanga nini? Kwa sababu safari yetu ni ya uvumilivu. Ni lazima ukavumilie, ni lazima ukakae katika utulivu, ni lazima ukangojee ambacho Bwana anakiandaa. Haleluya. Mungu wetu anakupenda. Mungu ni wa upendo. Mungu wetu ni Mungu wa vyote. Lakini hawezi kuchukua funguo ya gari kumpatia mtu ambaye hajakomaa, itamuua. Ni lazima akuweke katika mafunzo, na ni lazima uvumilie mafunzo yake. Ndio wakati akija akisema mwanangu barikiwa, unabarikiwa kitu kilicho sahihi. Haleluya. Tajiri alikaa katika ufahari akimcheka Lazaro, Alimpiga hata mateke atoke chini ya meza yake, kwa sababu alikuwa anakula chini ya makombo ya tajiri. Haleluya. Tumeishi maisha ya usumbufu, lakini tungoje, maana Bwana wetu anakuja. Wakati Lazaro alipokuwa kifuani mwa Abrahamu, tajiri alimuonea wivu. Maadui zetu watatuonea wivu wakati tumefanikiwa. Heri yule mtu anayekaa katika uvumilivu. Heri yule mtu anayekaa katika kungoja. Heri yule mtu anayekaa katika subira, yeye atayavuna matunda yaliyoiva. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuangalia kitabu kimoja. Mathayo 5:3.
Mathayo 5:3 inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Je, wewe ukiwa masikini wa roho utachoka kumtafuta Mungu? Maana kila aliye masikini wa roho hachoki kumtafuta Mungu. Haleluya. Kwa sababu ana kiu, ana njaa ya neno na njaa ya haki. Haleluya. Kwa hivyo huyu hachoki, kila wakati hutembea kutafuta neno la Mungu. Hukimbizana na wakati kwa ajili ya neno la Mungu. Hata kama sasa hivi ametoka kuhubiriwa, akitoka mahali pale, akifika pale mahubiri yanaendelea, utamuona anasita, anataka kusikia, maana yeye ni masikini wa roho, yani ana njaa na tamanio la neno kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu turudi tu nyuma kidogo kwa ajili ya wakati wetu wa sasa hivi. Mimi ni masikini, sina chochote. Jana nilitafuta, nikapata, nikala, kikaisha. Leo nitalala? Halo? Leo nitalala? Ni lazima nitoke, niende nikatafute tena cha leo. Ndivyo mtu yule alivyo masikini wa roho, maana hachoki kusikia haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hachoki kulisikia neno, hata kama amekesha katika kesha, akipambazuka, akisikia mahubiri yanaendelea, anasimama asikize, maana yeye ni masikini wa roho. Anataka kurithi ufalme wa mbinguni, hawezi kutulia wala hawezi kulala. Lazaro alikuwa masikini wa roho, akatamani tu vya mbinguni kila wakati. Hakuangalia ufahari wa dunia, hakuangalia matendo mazuri yaliyokuwa yakifanywa ulimwenguni, lakini yeye alisimama kutafuta ile iliyo haki katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wote, hata kama alidharauliwa, alichekwa, alisimangwa, lakini hakuchoka kumtafuta Mungu. Haleluya. Tusimame katika kumtafuta Mungu. Sisi tunayo kiu na njaa ya haki. Ama wewe huna kiu na njaa ya haki? Tuko na kiu na njaa ya haki. Na tukiwa na kiu na njaa ya haki, hatutachoka kumtafuta Mungu. Hata kukinyesha, utasema natoka hivyo hivyo, maana neno linaendelea. Ukiwa kuna jua kali, utasema nitaenda hivyo hivyo, maana ninataka kusikia Mungu anasema nini leo. Haleluya. Huenda ikawa kinachozungumziwa leo ni ukombozi wa maisha yako. Huenda ikawa kinachozungumziwa leo kitakufungua wewe. Huenda ikawa kinachozungumziwa leo kitatoa mtu katika ulimwengu wa giza. Haleluya. Ni wewe uchukue hatua. Lazaro alichukua hatua ya kumtafuta Mungu. Hakuchoka.
Lazaro hakuchoka, nayo Biblia inasema alipolala. Biblia haikusema kuwa Lazaro alikufa. Biblia inasema ya kwamba Lazaro alipolala. Alipolala, Biblia inasema alichukuliwa kifuani. Je, mimi na wewe tukilala leo tunaenda wapi? Kwa maana maisha haya ya dunia hii yanapita, lakini kuna kuja maisha ya pili. Je, katika maisha ya pili yatatupata tukiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Inasema ufalme wa mbinguni unafananishwa kama wanawali 10. Je, taa zetu tumezitia mafuta? Je, tuko tayari kumngoja bwana harusi? Je, tumejipanga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana bwana harusi akija ni akupate uko tayari, utaingia pamoja na yeye. Lakini ukisita sita, mlango utafungwa, na ukifungwa haufunguliwi tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi na wewe tujipange. Ni mimi na wewe tufanye uamuzi, uamuzi ulio sahihi. Haleluya. Tunataka kuingia katika kitabu kingine hapa. Hatuendi sana, lakini kitabu kingine tunasoma Wagalatia. Wagalatia 6 kuanzia pale 7.
Wagalatia 6 kuanzia 7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amina. Hebu naomba uendelee kidogo.
Mstari wa 8 unasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba usidanganyike mpendwa, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usidanganyike kwa kupanda ubaya ukitarajia uzuri. Usidanganyike kwa kupanda maovu ukitarajia mema. Haleluya. Anasema usidanganyike, maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda kwa mwili katika mwili wako, basi utavuna uharibifu. Na apandaye roho katika roho wake atavuna uzima wa milele. Haleluya. Tena anasema tusichoke kutenda mema. Tajiri alipanda starehe. Tajiri alipanda katika mwili wake. Tajiri alipanda upendeleo, lakini alivuna umauti wa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tazama ni kitu gani unachokitenda. Haleluya. Kile kile unachokifanya mpendwa kinakuonyesha njia uendeayo. Hata sasa hivi kile unachokitenda kinakuonyesha ile njia unayoiendea. Haleluya. Mimi nikiwa hapa katika moyo wangu, jinsi ninavyojisikia basi inaashiria ile njia ninayoendea. Kwa maana ukipanda uovu utavuna huo uovu. Ukipanda uharibifu utavuna huo uharibifu. Lakini ukipanda kwa roho katika roho, basi utavuna uzima wa milele. Lazaro alipanda katika roho, katika roho wa Mungu, naye akavuna faraja ya milele. Haleluya. Tunataka kusema aliondoka siku moja kifuani mwa Abraham. Halo. Siku moja tunataka kusema labda ataondolewa awekwe kando. Mahali alipochagua ndipo atakapokaa milele. Alichagua kifuani mwa Abrahamu, ataishi mahali pale milele. Tajiri alichagua katika ziwa la moto, na milele yote ataishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema Abrahamu alivyonena akasema ya kwamba hata kukitoka mtu kutoka kwa wafu, ikiwa hao hawatasikia, hawasikii tayari. Kwa hivyo kuna kitu kizuri ndani ya mtumishi wako, mtumishi aliyewekwa mbele yako, mtumishi anayekuhudumia wewe, ana jambo jema kwa ajili ya maisha yako, ana mwongozo mzuri katika safari yako. Yeye hatakuongoza upotofu, yeye atakuongoza njia nzuri ya kufika kifuani mwa Abrahamu. Pigie Yesu makofi mazuri. Kila kitu unachokihitaji kiko mikononi mwa mchungaji wako. Kila kitu unachokitamani kiko mikononi mwa mchungaji aliye mbele yako. Maana akasema ya kwamba Abrahamu, kuna Musa na manabii wako huko duniani, na kama hautawasikiliza basi hata kutoke mtu kutoka kwa wafu, wewe hautasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ufanye uamuzi mzuri. Mungu amekuweka mbele ya mchungaji ili akufundishe, akuonye, akutahadharishe, akupe hoja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema safari unayo iliyo mbele yako, wewe mwenyewe ukiwa hapo unaijua vile inavyoenda, na ukiona huko inakoelekea, mpendwa, siku nzuri. Usingojee mchungaji akushikie fimbo akwambie we geuka. Geuka mwenyewe, mwambie Bwana, huku ninakoelekea siku nzuri, niongoze kurudi katika njia yako. Haleluya. Huyu tajiri huyu tuliyemsoma katika maandiko haya, katika starehe zake na ufahari wake, kungetoka mtu tu afike kwake na amwambie haya unayoyafanya si mazuri, sidhani kama angekubali. Hangekubali. Lakini ilikuwa ni afike kule akaone jinsi ufahari na utajiri unavyorithisha moto. Haleluya. Mimi na wewe mchana wa leo tufanye uamuzi ulio sahihi. Haleluya. Tusivune hasara. Kila Jumapili tunabeba mabibilia, tunavaa, tunapiga pamba za nguvu tukija kanisani, kisha siku ya siku tuishilie mahali pabaya. Jiulize mwenyewe, je, ni njia gani unayofanya? Jishauri mpendwa, kwa maana tukisoma katika maandiko Mhubiri 9:11, tunataka mistari miwili tu pale. Si kwa nguvu, si kwa kung'ang'ana, lakini ni kwa uamuzi.
Mhubiri 9:11 nasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Basi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amesemaje? Amesema alijishauri akarudi kuona tena chini ya jua ya kwamba sio wenye mbio washindao vita, wala si hodari, sio wenye mbio washindao michezo, wala si hodari washindao vita. Je, ni wakina nani? Ni wenye uamuzi. Unapofanya uamuzi wako sahihi, utashinda mchezo huu.
Unapokwenda kwa uamuzi mzuri utashinda vita. Haleluya. Ni lazima tuende katika uamuzi. Ufanye uamuzi wako vizuri ili ushinde mchezo huu. Haleluya. Ukajipate uko kifuani mwa Abrahamu. Ama sio wale ambao wanakaa katika juhudi nyingi ndio wanaoshinda vita, mahodari wale. Uamuzi, nimeamua kushinda, ni lazima nitashinda. Kwa nguvu za Mungu nitashinda, kwa uweza wake nitashinda, nitaenda katika sheria zake, nitaenda katika maagano yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio wenye mbio tu wanaoshinda mchezo, lakini kwa uamuzi wako unaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro hakuwa na nguvu nyingi, hakuwa na mbio nyingi, hakuwa hodari, lakini kwa uamuzi wake akasema, heri nife nikiwa masikini, lakini niingie mbinguni. Heri nikae jinsi nilivyo, lakini maisha yangu ya baadaye nikayaenjoy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yale ya baadaye ndiyo ya muhimu, maana ni ya milele yale. Yale ni ya milele. Sisi hapa tuko njiani tu tunapita. Tumekuja ili tukafanye kazi tuliyoitiwa mahali hapa. Na kazi hii ikiisha, hatutakaa hapa, tutarudi mahali tulikotoka. Je, kazi ikiisha tutakuwa tumepoteza njia? Ama njia zetu zitakuwa ziko sawa? Ama tutarudi tukirudia sehemu zetu tulizoondoka? Kwa maana kuna mahali ulitoka ndio ukaja hapa, na mahali pale hapakuwa pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi uhakikishe umekubalika ili ukapate kurudi sehemu yako uliyotoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatupenda. Ndio maana ameachilia maandiko haya yote ili tupate kubadilika, ili tupate kujitambua sisi ni wakina nani, ili tupate kujijua ya kwamba tumekuja na tutarudi. Je, wakati tunaporudi tutajipata tunarudi katika njia zilizo sahihi? Haleluya. Kwa hivyo fanya uamuzi ulio sahihi. Ujumbe huu unasema ya kwamba kaa na mtumishi wako kwa utiifu na kwa njia iliyo sahihi ili akuelekeze kunakostahili. Bwana Yesu asifiwe. Ili akuelekeze sehemu inayostahili. Namba 2, anasema mtu aliye na kiu na njaa ya haki hachoki kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye na kiu na njaa ya haki hachoki kumtafuta Mungu. Hata kama ni saa ngapi. Unaweza kuja mpendwa, umetoka kazini umechoka, lakini kwa sababu sauti ya mtumishi ilisema ya kwamba Jumatatu saa 12 tunatakikana hapa kwa ajili ya maombi, una kiu, una njaa ya hiyo haki, unakimbia mbio. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukawe tayari wakati wote, kwa sababu Mungu wetu amesema ya kwamba yeye atakuja kama mwivi. Haijulikani, hana masaa, si usiku, si mchana, si usubuhi wala si jioni. Yeye atakuja wakati wote. Je, atakapokuja Atakupata uko tayari? Hatutaishi milele, nimesema. Na hayo ni maandiko. Tuko hapa kwa muda. Je, tutapatikana tukiwa wapi? Nimesema fanya uamuzi wako ulio sahihi. Hatutapatikana tukiwa katika vijamvi vya masengenyo. Hatutapatikana tukiwa katika mangwe. Tusije tukapatikana katika nyumba za wageni. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa Jumapili kanisani tuwe watakatifu. Lakini Jumatatu tunaanza kuwa warefu. Tunapita mapaa za nyumba, tunatambaa tambaa juu. Na Jumapili tulikuwa watakatifu. Ukiwa mtakatifu, kuwa mtakatifu mpaka Yesu aje akupate ukiwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hakuna pokea. Leo ni kubadilika. Leo tufanye mabadiliko. Hakuna pokea leo. Kwa maana unaweza kupokea vitu visivyokuwa sahihi. Anza kubadilika. Kisha ukipokea, unapokea kitu kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia pokea nyumba. Ulitengeneza lini? Bwana Yesu asifiwe. Uligharamika nini ndio uipokee nyumba? Hata nyumba ina gharama yake. Pokea gari. Amen. Gari ina gharama yake. Ulifanya nini? Haleluya. Ni lazima ugharamike. Badilika. Magari yako kwa baba yetu. Tena anasema ni utajiri usio na majuto. Lakini badilika. Jichunguze, angalia njia zako. Je, njia unayoiendea inampendeza Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji sisi sote tukiwa tulivyo kama kanisa tukakutane kule. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaimba wimbo hapa akisema tutazunguka zunguka katika kiti cha enzi, tutasalimiana kule tukiwa katika kiti cha Haleluya. Je, tutakuwa tuko pamoja huko ndio tusalimiane tukiwa katika kiti cha enzi? Je, matendo yetu yatakuwa mamoja? Je, njia zetu zitakuwa moja ndio tufike mahali kule pamoja? Ni mimi na wewe tufanye uamuzi mchana wa leo. Tubadilike. Tunyoshe mapito yetu. Tunyoshe njia zetu. Tumtafute Mungu katika roho na katika kweli. Maana amesema usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Umepanda nini? Je, ni kitu gani ulichokipanda mpendwa? Ninahitaji tukawe pamoja tukiwa kule Sayuni. Sayuni ni yetu. Sisi ni mabinti Sayuni. Ni lazima turudi Sayuni. Je, tutaenda tukiwa pamoja? Tufanye uchunguzi. Ukijipata kuna mahali ni sehemu isiyo sahihi, mwambie Bwana akubadilishe. Badilika, okoka wokovu mpya, uende mbinguni tukiwa pamoja. Nahitaji tukifika kule namuona dada, namuona dada, naona ndugu, naona ndugu, naona wapendwa, watumishi wangu wote niliokuwa nao duniani, tunakutana mahali kule, inakuwa ni shangwe la ajabu. Hatukufi leo, lakini tunatengeneza njia ya wakati wa Bwana ukifika. Manake najua wengi huwa hatupendi kusikia neno kifo, maana tunataka kuishi, lakini hatutaishi milele. Lazima siku moja tutarudi kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kama Lazaro na tajiri. Tajiri akajipata wapi? Kwenye ziwa la moto. Lazaro akajipata wapi? Kifuani mwa Abrahamu. Je, ni uchaguzi gani unaofanya?
Chagua uchaguzi ulio sahihi, mpendwa, ili hiyo siku ikifika ikatupate tuko mahali pazuri. Haleluya. Nikiwa ninaenda na matendo yangu nimetengeneza vizuri, hata kama watu wamekaa wamezingira ile jeneza, lakini mi bado na smile, manake najua mahali ninapoenda ni pazuri. Ama hamfurahii hilo? Manake hata hamsemi ameni, hampigi makofi, hamlifurahii. Unaenda ukiwa unacheka kwa sababu njia uliitengeneza, mahali unapoenda ni pazuri. Kwa hivyo hata hauna mashaka. Wanalia lakini unasema, wanangu tulieni, manake ninapoenda ni pazuri. Kifuani mwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tutengeneze njia zetu. Lazaro alichagua njia yake iliyomfanya akaingia kifuani mwa Abrahamu. Tajiri akachagua ulimwengu, akaishilia motoni. Mchana huu tufanye uamuzi ulio sahihi. Nitafikia hapo na Mungu awabariki.